Iwe kwa ajili ya kuondosha aibu, yani dosari, kwa sababu kuna dosari imetokea kwake yeye, ima alipata ajali au kuna tofauti, yani kikawaida kibinadamu pengine kuna utofauti kidogo tofauti na wenzake, yaani na asilimia wengi. Kwa hiyo huwa anafanya ile surgery kwa ajili ya kuondosha aibu. Anasema wanachuoni, fala haraja fi dhalika, hakuna ubaya katika hilo. Wadalilu kiswatu sahabi, na dalili ni kisa cha sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhu, alladhi inkasara anfuhu, sahaba ambaye ilikatika pua yake. Alladhi, sahaba ambaye inkasara anfuhu, ilikatika pua yake. Faamarahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kamwamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayattakhidha anfan min dhahabi, huwa awekewe au afanyiwe pua ya dhahabu. Ayattakhidha anfan min dhahabi, awekewe pua ya dhahabu. Rawahu Abu Dauda bisanadi hasan. Kwa hiyo katika upande huo kuna kisa cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi thabit kwamba alitokea enza za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walipata ajali akiwepo na sahabi jalil. Kwa hiyo ikatokea taarifa kwamba akaenda kushtakiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam pata ajali, kwa hiyo pua ikikatika. Kwa hiyo walimuunganisha na ile pua yake na vipande vya fedha, kwa hiyo ikawa inazidi kuoza. Kwa hiyo akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kushtakiwa, je, afanyeje? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamuru kwamba awekewe pua ya dhahabu, kwa sababu ana dhahabu, asema aiozeshe. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo anasema huyu pia ni ushahidi kwamba inafaa kufanya surgery, kama surgery ya pua, kama watu wanapata ajali, kwa hiyo akafanya upasuaji, au tundu moja imeziba kwa tundu nyingine, tundu moja tu ni kawaida, tundu za pua zinakuwa mbili, sijui umeelewa. Kwa hiyo akaenda kufanya upasuaji ili ailete tundu nyingine. Basi hiyo jambo hilo linafanyaje? Hilo linafaa, jambo hilo linafaa. Anasema min amthilati amaliyat, na miongoni mwa mifano wa upasuaji au operation, anasema izalatul uyub, kuondosha dosari fi zamanina, katika zama zetu hizi. Anasema takwimu al-asnani, kuwekwa sawa meno, kuwekwa sawa meno, takwimu al-asnani, kuwekwa sawa au kuwekwa uzuri, kwa kuweka laini moja, yale ndio kuwekwa sawa, ndio lugha hiyo hiyo, kuwekwa sawa meno. Kuna watu baadhi meno yao mfupa moja mbele moja nyuma, moja mbele moja nyuma, ima pengine kwa ajali au pengine amezaliwa hivyo, tofauti na asilimia nyingi ya watu kwa meno hayakai kwa utaratibu huo. Kwa hiyo anaweza kaenda kuyang'oa yakawa kwenye mlaba mmoja, huku ndio kuwekwa sawa. Lazima kuwekwa sawa meno, wa ziraatul asnani, na kuotesha meno. Ikawa pengine mtu ana meno mawili tu ya mbele, kisio kikawaida yani ya mtu anakuwa na meno mawili. Kwa hiyo lakini hizo kama mafinzi, yani mafinzi wanaita. Kwa hiyo ukapata ukasikia kuna daktari au kuna dawa sasa mitishamba kwamba ukitumia hizo meno yatakuja yataota sehemu zote, basi hiyo yafaa, hiyo inafaa.
Kwa ajili ya kuondosha ile aibu ya upara uliopo. Na jambo hilo penyewe mimi mwenyewe binafsi nimelithibitisha. Kuna dawa, kuna jamaa moja kwa Sakashagwe pale alifundisha dawa, yaani baadhi ya dawa miti shamba hizi unaweza tumia, basi kuanzia wiki moja yaani sehemu ya upara na nywele. Sio kama zamani tena labda ikapate kipara, yani ngozi ya mnyama au ya ng'ombe ije kubandikwa au wigi, hamna tena utaratibu ule. Kwa hiyo kuna dawa tu ukinywa, ukitumia hizi dawa za miti, yani zina baada ya wiki tu nywele unazo. Sasa tukiacha hizo za miti, pia kuna dawa pia za upande wa kizungu na upande nyinginezo. Kwa hiyo kuna watu na wanatumia dawa, wanafanyiwa upasuaji, basi nafanyaje, watu wanapata dawa. Kwa baada ya upara ulimuona pengine kwa miaka 10 iliyopita, ukimuona sasa hivi kama ni alama yako upara, alama hiyo itakukimbia, hivi utachanganya watu. Huyo sio yeye kabisa, huyo sio yeye kabisa. Pia anasema wailaju simna almufrita, na kutibu unene uliopindukia au unaita unene uzembe, nyama uzembe. Wailaju simna, na kutibu unene au ubonge almufrita uliopindukia, watu ni wanene kwa kiasi ambacho sema akiwa na mwili wake kwa hali ile, yaani atakuwa anapata shida sana kuinuka kishu, kutembea miguu, sababu watu wanene pia katika athari zao miguu inashindwa kuhimili, na maana pia ule uzito wa ule wa mtu kana mtu kilo 150, kilo 170, kilo 120, 130. Kwa hiyo ile miguu yake inaelemewa. Watu kama hawa kwa muda si mrefu sana watapata ugonjwa wa magoti, yaani magoti kuuma au kuvimba miguu. Wakienda kuna pale, yaani wanashindwa kuhimili kwa sababu ule uzito umepindukia. Wale useme kuna nimerogwa au nimekanyaga uchawi, miguu na moto, kwanza una kilo ngapi? Kwa hiyo hiyo pengine kwa ni sababu pia hiyo unene huo unakuwa pengine ni unakuwa wakati mwingine ni sababu. Kwa hiyo kufanya surgery kwa ajili ya kuondosha unene, basi ya hizo pia zipo dawa, hizi dawa za miti tu hizo zipo. Kuna dawa kama ina saba. Tukipata muda mwingine kwa faida tutaelekeza dawa kwa zile ambazo nilizosoma za kupunguza unene, za kuotesha kipara, wala sikuchajini hela. Na dawa nyinginezo pia, sababu pia na cheti ambavyo kusomea baadhi ya dawa za miti, tiba asili. Ila tu wakati mwingine tukishughulika huko mambo ya kusomea tukaacha, maana huko miti hamna, inabidi uende Moshi, sijui uende wapi utafute. Sasa mtu kama mganga kama anazuru mara Kasongea, mara leo hapo Mbeya, mara sketi mkuu siku ya Ijumaa analenga tu, mara Masasi. Hata kuna kusoma tena mara za kutia tena hamna. Lakini kama wanatulia na miti na kuwepo unatengezea hizo ndogo ndogo za tumbo, sijui UTI, sijui nini, yani za hernia, hizo zote hizo tulizipitia na mfano dawa kama hizo nyinginezo. Hii pia ni elimu pia ya umuhimu pia, kwa sababu wakati mwingine watu wanaumwa, huna hela kununua dawa, lakini matibabu nayo ya miti ya asili, naambia tu jamaa kachimba mti ule mti ule, yani mpapai hayo weka huko, basi baada ya muda tu hali kutana yatengemaa. Sema kile sio kila kitu tutumia hela, lakini kwanza na magumu ugali hela, hata majani haya nayo hela, utakuwa na hela shilingi ngapi? Kwa hiyo kiufupi, kuna dawa pia za kutibu na maana kupunguza nyama, ile nyama uzembe zilizopindukia watu wa nini. Kwa kila dawa, kuna dawa tulifundishwa, yaani kuna miti ukitumia kwa miti 7 kwa mara moja, kwa wiki moja unapunguza kilo 2, yaani wiki moja unapunguza kilo 2, yaani katika mwilini mwako. Sababu hizo dawa pia zina maelekezo, so ujilie tu iladi dawa tu wasema wale watu nashangaa wale watu wa miti shamba mimi najua na sijui kama walisomea wapi. Dawa hizi yani hazina chemical au hazidhuru, yani zinadhuru, yani zikizidi zinadhuru. Ndio lazima, ndio maana wakati mwingine kuna vipimo vya BMI lazima vitumike, yani Uzito, urefu, lazima hivyo vinapatilizwa. Hiyo kwamba hiyo haidhuru, yaani hajasoma vizuri, yaani arudie tena darasani. Vitu vitu lazima uvisome, ujue na umri gani na dawa hizi je na uzito gani, je zile hazimuumbishi, yaani ukizidisha kiwango hichi je hakimdhuru. Sikwambie tu dawa haidhuru, huyo muongo. Yaani huyo muongo. Kama hiyo sio dawa anabahatisha. Siku kuna matapeli kwa sababu wana shida ya hela. Dawa ya dawa ya nini unayo? Basi naijua shilingi ngapi? Kwa sababu sikia 180,000 huko, basi mtu 50,000 tu. Kumbe anakuonyesha dawa, sasa kumbe sio dawa basi. Maana uhakika nayo. Sasa hiyo nayo imekutana changamoto nyingine. Kwa kiufupi, sajari ya aina hii au upasuaji mdogo wa staili hii, ima kuweka sawa meno au kuotesha wale ambao siokuwa na meno au kuotesha upara. Hiyo upara ni kama ni aibu, upara ni aibu. Kwa hiyo ukaotesha asili yako na nywele, kwa hiyo upara ni kama sehemu ya dosari. Kwa hiyo kufanya hivi au meno yaliyopindukia, kwa sababu anasema katika maradhi mengi yamejificha kwenye unene uliopindukia. Yaani utakuwa ushike, yaani unene uzito uliopindukia ni kama ngome miziba ndani yake, maradhi mengi yapo yananyemelea, hasa maradhi makubwa makubwa ya moyo, sijui ya nini, yaani mapresha, sukari, yote yananyemelea, na maana katika watu wenye mwili minene mikubwa mikubwa. Kwa hiyo unakuta ule mwili unashindwa na maana kuendesha namna ipasavyo. Haya, namba mbili, hiyo inaikwanza kuna ubaya. Namba mbili, antakuna litahsini almadhari. Aina ya pili kwa ajili ya kufanya uzuri, yani ya kufanya muonekano, yani ile madhari, yani kuonekana ule muonekano mzuri, yani kwa ajili ya kujilemba. Antakuna litahsini, kwa ajili ya kujipamba, almadhari, ule muonekano. Kwa wengine wanafanya hivyo sajal ili apate kuonekanika mzuri. Wa hadhihi muharrama, jambo hilo ni lenye kuharamishwa. Wadalilu qauluhu taala, na dalili ya kauli yake Allah mtukufu, alishaitani, kuhusiana kumwelezea sheitani, falyughayyirunna khalqa Allah, kwa hakika watayabadilisha maumbile ya Allah. Yani kuna mjadala umetoka huko mpaka imefikia kwenye nukta hiyo. Hapo imeleta tu mahali shahidi, kwa hakika basi tutarudi nyuma mwanzo wa aya na mwisho wa aya. Kwa hiyo sema mithla tajmili al-anfi, mfano wa kuipamba pua, bitasghirihi, kuifanya kuwa ni ndogo. Pengine Allah baadhi ya watu wamejalia mapua makubwa. Sasa akasema pua ile kwa zama hizi mimi sijaona watu aina hii, pua ndio kubwa sana hii. Allah amekujalia hivi na kuna hikma ya kufanya hivi. Sasa mwingine akafanya sajari ili pua iwe ndogo kama msomali au isimame baada ya kulala, hii kwa ajili ya urembo. Sasa huku kumeharamishwa kwa sababu hiyo haisumbui chochote na sio kuondosha aibu. Pia watajmilu athadi, na kuyapamba au kufanya sajari ya kuyapamba matiti. Ikawa baadhi ya kina mama wana maziwa makubwa, wasema maziwa haya yaani ziwa moja mzigo, mengine makubwa hadi kwenye magoti huko, kama mtoto baba mmoja, kama mmoja mweke ya nyuma ananyonya, mwingine mbele huko, yaani hamna shida. Sema shida yote ya nini? Yeye anasumbua, unauliza anasumbua, anasumbua lakini makubwa tu. Basi ufanye subira huko kuyafanya, kuyaleta kwenye madogo, kufanya sajari kwa ajili ya kujipamba hivyo hivyo haitaruhusiwa, hivyo haitaruhusiwa, sababu Allah amewakanya hawa.
Kuka. Sasa na wanaume pia watakiwa watizame, sio wanaacha wake zao au wanawachukia kwa sababu wale kwanza tofauti na sasa hivi, yani sasa hivi yani sina, yani huwa nakuwa na maziwa na majani au ni makapeti, yani amelala kabisa. Sifanye hivyo, kwani anasema wako mwenyewe sio ndio wewe ndio ulikuwa una alama kifuani. Sasa ulisikia, kwani ulisikia ile misumari? Wewe ni maji tu. Kwa hiyo wengine zake wana hivyo, wanawake wengine wana itakuwaje, na mimi nitaka kama kijana mbona na umri mdogo, maziwa amelala, kuja nikafanya surgery ili ainuke. Hiyo haifai katika upande huo huo, hiyo haifai. Pia wanafsi lhududi wa ghairiha, na kuvikuza vitukuta na vinginevyo siokuwa hivyo. Vitukuta vinafahamika, eh? Waswahili wanajua vitukuta, eh? Vitukuta ile mifupa ya mashavu hii ndio inaitwa vitukuta hii ya madude ya magumu haya. Sasa anayakuza na kwa ni makubwa. Lengo lake nini? Yaani lengo lake apate dimples. Kuna kitu inaitwa dimples. Unaelewa, kuna vitu vinabonyea humu chini ya makoni kwenye malaini hapa. Kwa hiyo akicheka au akitabasamu humu kumechimbikia. Kwa hiyo mtu anapata raha. Sasa ili apate dimples ziwe kubwa, basi lazima afanye surgery ili avitukuze, yani viwe vikubwa hivi, ili vitukuta hivi. Sijui mnaelewa kusema hivi. Kwa hiyo vitu vinafanyika sio kama mwanamke pengine huyu anapenyekewa, anakicheka, anavutia. Pengine mtu kishaenda kufanya surgery India au kwenda kufanya surgery Dubai, kwa akirudi anasema mke ni mkali kweli, lakini zamani haikuwa vile. Mimi zako ana surgery muda. Sasa kuna watu kupiga kumbe surgery ipo hata kwa Tanzania ishafika. Basi mimi naenda kufanyaje? Naenda kufanya surgery ili apate dimples. Hiyo hairuhusiwi na mfano wa hayo. Kwa hiyo surgery ya atajmil hiyo itakuwa ni haramu moja kwa moja, haijalishi kwa nani au kwa nani. Ama surgery iliyopita hiyo kwa ajili ya kuondosha aibu, basi hiyo itakuwa ni jambo lenye kufaa. Yaani yote hayo ni katika na lugha aliyotumia na mifano ameitoa, yani inaendana wakati wa sasa na zama za mbele. Adarsu thani wal arbaun, somo la 42. La yajuzu an takshifa almar'atu aurataha, haifai kuufunua mwanamke uchi wake, ani kuweka wazi. La yajuzu, haifai an takshifa almar'atu, kuweka wazi mwanamke aurataha, utupu wake, likai takuma mraatun ukhra, ili asimamie mwanamke mwingine, biizalati shari, kwa kuziondosha nywele za siri. Likai takuma mraatun ukhra, ili asimamie mwanamke mwingine au amkalie mwanamke mwingine, biizalati shari, kwa ajili ya kuziondosha nywele za siri, bilmizar, kwa reza au kwa reza, yaani ile vifaa reza yote ni moja, vifaa ambavyo vinatumika sehemu za saluni. Kuna vifaa ambavyo ndani yake kuna wembe na kuna vifaa ambavyo vinavutwa yale yaani wembe wake umejificha. Kuna wembe ambao unaonekana kama mashine za kunyolea na kuna nyingine wembe wake hauonekani. Kwa hiyo inavuta yale nywele alafu zinalimwa juu kwa juu kama na umeme hivi. Kwa hiyo zinapitishwa tu kama sehemu zile. Kwa hiyo unajisikia raha sana kama nakunywa kunywa. Juisi hizi zinatokea sehemu nyingine, zinatoka kwenye kitobo kingine zinapenya huko. Yaani reza. Yaani hivyo kwa Waarabu vitu vya kawaida, ila kwa Uswahilini humo hiyo kidogo ndio ngumu. Lakini hata huko sasa hivi inapatikanika. Saluni kidogo zenye hadhi hizo za kina mama na mfano wengine, yaani watu wanatumia reza au reza. Kwa hiyo kuna watu wao au kina mama wanaenda saluni, anamwambia mwanamke mwenzake, kwa anakaa open, anakuwa havai kitu ili amnyoe sehemu za siri au jirani yake au rafiki yake kwa kutumia hii reza. Hiyo haifai ile kuweka wazi aura.
Isipokuwa ila wanasema ni zaujaini, kuna ambayo jambo hilo itakuwa ndio mubaha kwa wanandoa wawili, hiyo itaruhusiwa. Kuna mlango yani watu wanachuoni wafanyaje, wao wanaupitisha mtu na mke na mume wakaamua kufanyaje, kunyoana au wakatumia hizo reza na mfano wake na mashine nyinginezo au viwembe, mlango huo kwa wao tu itaruhusiwa. Na pia kuna khilafu sehemu hiyo hiyo, na pia kuna khilafu sehemu hiyo hiyo, kwa sababu wenyewe wanachuoni wametaja kwamba tazama uchi, yaani uchi, kutazama uchi wa mwenzako ni kitendo cha kinaporomosha imani kupindukia. Yaani tazama uchi hata kama wa mkeo, kwa nashangaa Mungu ambaye hata kama TV ile unasema bwana, kwa hiyo tunafikiria ile kitendo hicho kinapunguza imani. Kwa hiyo tu mara kwa mara wewe ndio kama ndio simu yako sasa hivi, utakuonyesha ule imani kwa kauzu. Kumbe kila siku unapalamia kutazama vitu visivyokuwa na faida. Yaani kwa dharura tu imeingia pale, kwa sababu utaka pengine jimai, mwingine aone asimki hadi aone. Kwa mlango huo hamna shida. Maana kuna watu wengine vitu vyao kama vile vilafu na maji ya baridi, kama hivi tu, yani akisimki, yani akilala tu kwenye suruali, kila aone kumbe wali ndio huu. Wale watu wazima wanaelewa, wale watoto wadogo wataelewesheni watu wazima hao wasiokuwa na watu. Kwa hiyo kiufupi, haifai endapo mwanamke mwenzake anamnyoa sehemu za siri, ila kwa mlango wa dharura, pengine mjamzito na mumewe hayupo au hana mume na hospitali ambapo lazima anyoe, pengine daktari karibu na kwa kipindi cha kujifungua, sikia manesi huko na daktari wanawaka wanasema. Kwa hiyo basi na yeye hawezi kujifikia kutokana na hali yake, hiyo ni mlango wa dharura. Itafaa kwa sababu mwanamke mwenzake atafanya hivyo kwa mlango wa dharura. Hivi na hivi mwenyewe anajifikia, basi hamna dharura hiyo. Anasema lianna kashfa al-aura, kwa sababu kukashifu uchi, kuweka wazi uchi, muharramu, ndio tunachosema ni jambo lenye kuharamishwa bil ijmai, kwa ijmaa, kwa maafikiano ya wanazuoni. Wanazuoni wote wameafikiana kwamba kukaa uchi ni jambo lenye kuharamishwa. Hata kulala imekatazwa, kulala uchi kwa dakika kidogo upate hata nguo nyepesi nyepesi ya kujistiri. Chumbani kwangu ni haramu na vyoo humu kuna nini? Kama kuna vyoo, shetani yupo anapenya tu mapopote. Na wakati mwingine jimai wanakataza wanachuoni, kama kuna kitu kinashughulisha, kama kuna paka bwana mfuga au nini, basi huyo mtoe huyo, aende huko, mtoe nyuma, tupie nje huko. Hamna habari hizo. Wewe kama wewe atakuwa kweli rafiki yangu na sio kwa muda huu, uko sasa nenda nje, tafute pani mbele. Kwa hiyo kiufupi kuna sura hiyo, kukaa uchi ni jambo lenye kuharamishwa. Sema wa izalatu shari, na kuondosha nywele za siri, laisa bidharurati, sio jambo la dharura. Wa yumkinu lilmar'ati, na inawezekana kwa mwanamke antuzila sha'raha binafsiha, kuziondosha nywele zake mwenyewe, jambo linawezekanika akajiondosha pasi na kumtumia mtu mwingine. Hiyo inaeleweka eh? Thalithu wal arbaun, somo la 43. Yajuzu lilmar'ati, yafaa kwa mwanamke an tatasaddaka min mali zaujiha, kuitolea sadaka mali ya mumewe, bilmarufi, kwa vile ikifahamika huo ni wema, kwa vile ikijulikana huu ni wema ambao pia najulikana na sheria. Sasa maarufu ni kitu ambacho kinajulikana na sheria, hii ndio asili yake. Taamuruna bil.
Bishai yasiri, kilicho maarufu nasema atatoa kwa kitu kichache, alladhi la yadhuru, kitu ambacho anachokitoa au mali ambayo anayoitoa hiyo chache haidhuru kwenye mali hiyo iliyobaki, walau biduni idhnihi, ijapokuwa pasi na idhini yake. Inafaa kwa mwanamke kuitolea sadaka mali ya mumewe kwa vile kifahamika ni wema, au maana yake bishai yasiri, kwa kitu kichache au kwa kitu kidogo atakitoa, alladhi la yadhur, ambacho hakitadhuru, walau biduni idhnihi, ijapokuwa pasi na idhni ya mume. Kwa hiyo watu pengine Allah amewajalia kidogo hali zao ziko vizuri, au baadhi ya muda zimekunjuka, kuna 200, 300, 400, 400 zaidi ya hapo, pengine tukiacha zile hela za meza na zita, lakini kuna hela za ziada zinakuwepo. Kwa akapita hapo kwenye kuhitajia, au wewe sema nenda msikitini, sema je, nachukua 500 au 1000 hii naenda kumtolea sadaka ya mali ya mume wangu, basi hiyo inafaa muda akiwa haidhuru. Ile imesahau pengine kwa ajili ya kwenda kununua dawa au kwa ajili ya kununua unga au kununua dagaa, sema tolea sadaka. Sasa dagaa kununua nini? Kwa ajili sasa pengine maisha hajakaa sawa. Kwa hiyo kwa kile kitu ambacho kichache kipo, yani nje matumizi labda yale ya dharura, basi inafaa mwanamke kutolea sadaka mali hiyo ya mumewe, ijapokuwa hajampa ruhusa, yani mkewe atolee sadaka hiyo inafaa, na wote wana ujira kama hadithi ilivyokuja. Yule ambaye anayetunza mali ya mumewe kama sayyid au kama mtumwa anatunza mali ya bwana wake, au mke anatunza mali ya mumewe, kwa kutunza kwake tu kuweka hazina vizuri, hapa hajakuchukua vile vile, ana ujira wake. Na akitolea sadaka, yeye aliyotoa sadaka ana ujira, na yule mali aliyomtolea sadaka mkewe, yule mume ana ujira. Yaani ujira wao hakuna yoyote anayepungukiwa. Kama yule mume anapata 100 na huyu mke anapata 100, kwa sababu yeye ametoa sadaka, ametoa yeye ile hela, lakini aliyotafuta mtu mwingine yeye haimuhusu, lakini basi wote maana anapata ujira sawa, kama 100 huyu mwanaume na 100 huyu mwanamke. Hadithi imekuja nyingi tu katika mfumo huo. Yeye mwenyewe hajaanza hajaziweka hapa kwa sababu anaona atakikuza kitabu kwa kikubwa, maana tu kaishia tu kwa uchache. Kwa jambo ambalo linafaa. Na pia kuna hadithi kama ile ya Hindu ambayo alimshtakiwa aje kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Abu Sufyan alikuwa ni mtu bakhili, anaacha tu matumizi machache, lakini ana mirundo ya mali. Kwa hiyo kilichofanyika, yeye sasa wakati mwingine akawa anachukuaga pasi na idhini yake, lakini akaona hii kama ni makosa, akaja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana huyu ana watoto ana nini, lakini anachokiacha ana kitoshelezi. Kwa hiyo utafanyaje? Baadhi ya muda anachukua ile mali au ile hela anaenda kuongezea katika matumizi. Mtume akasema utachukua kwa kile ambacho kinawatosha wenyewe katika matumizi, alafu kingine utakia chako hapo. Kwa hiyo kama vile toa sadaka, kama sadaka. Kwa hiyo kwanza kwa mwanamke kwanza ni wajibu, na watoto ni wa kwake, au hata kama si watoto wa kwake, muda kwa wanakaa kwake ni wajibu. Kwa hiyo wale kwa stahiki, yani washibe, lakini katika hali ya dharura hapa inapelekea huko, lakini hela unazo, kwa nini watu naambia wapike robo? Sasa sio kina Abu Sufyan waliopita hadi sasa hivi kina Abu Sufyan sasa hivi yani bado mabakhili vile vile wa zama hizi, sio sasa, yani wa zama hizi utakuta humu kina Abu Sufyan humu kwamba ananunua ngao kiloba kimoja, basi itakatoka asubuhi pima kwani mko ngapi? Ah, sisi tuko 10, nyinyi 10, 10. Ah, ni kilo moja zinatosha hivi. Ah, kilo mbili mbili, maisha magumu hayo. Aenda na mzanaki chumbani huko na kilo nusu na robo yani. Wapo nafunga kufuli kwenye stoko, bonge la kufuli nafungua mpaka nazo sokoni. Sasa hapo kina Abu Sufyan wa zama hizi.
Sasa asitukunjulie, sababu sisi tunabanabana. Kwa ile maisha ya wakati mwingine yanakuwa maisha yanakuwa ni magumu. Sasa sehemu kuna wageni, wewe ukaweka dharura wageni. Sasa wageni akija afanyaje? Unapiga simu, bwana mamkwe huko. Bwana funguo hamna, tunaondoka vipi leo? Ni vitu haviendani kabisa. Ila sasa hivi sio sana, sababu lakini baadhi yao pia utaratibu wanakuwa nao. Wakiona mwanamke huyo ni aelewi, utanini utamuelewesha kwa kadiri ya hali, sababu wengine wanawake wengine nao wanafahamu mdogo, kuna vitu vipo ndani. Basi hivyo ndio unasema utakula wiki mbili, basi siku tatu tu umesha mchele kilo 20 umeshaje? Ndio alikuja mama hapa, alikuja dada, alikuja sijui shangazi, nikachotea kilo tatu tatu kwa idhini ya nani? Wao wale waliona hapa. Huo taratibu kama huo, wao haruhusiwi, hata wao haruhusiwi mke kutoa chochote pasi na idhini ya mumewe. Kwa hiyo na mume akisema usitoe chochote kwenye nyumba mpaka niruhusu mimi, basi mwanamke haruhusiwi kutoa chochote mpaka ruhusa ya mwanaume. Huo utaratibu katika sheria. Sasa niingilia shangazi, sijui mjomba, sijui nini, kwa sababu watu walikuja na hoja hizo kwa Mtume. Je, hata vitu, hata unga au hata mchele? Akasema vyakula ni katika mali iliyokuwa ghali, mali iliyokuwa yenye thamani kabisa kwenye nyumba. Sababu kupatikanika kula ndio maisha, ndio furaha, na maana inaanzia hapo. Sasa ikiwa hamna, kwa dharau unga tu nichotesha ngapi? Kwa taratibu gani? Kwa hiyo wanawake wengine wanakuwa na mifumo kama hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine mwanamume usiishi katika kubana sana na usiishi katika uhuru sana. Wakati mwingine unaweza kutegemea kuna kilo 3, kumbe kashakuwa bibi wanchoteka, sio? Halafu ukija unaanza kushangaa. Sasa unafanyaje? Lakini ukishakujua kama hivi, wao watakuwa wanafanya wanamwomba bwana, nikuja mama hapa amehitajia 1 2 3, basi hamna neno. Na maisha ni maisha mazuri kwenye ndoa kama vile kusikilizana. Hayo maisha mazuri sana. Sio kila mmoja kujiamulia vile anavyotaka yeye. Mwenye ni utaratibu mzuri, basi mtakuwa mnaishi yani kama mko wapi, sijui kama mko Ulaya au Marekani, kumbe mko hapa Tunduru. Kwa sababu gani? Kuna kuelekezana, kuna kusikilizana. Kila mmoja kujifanya bingwa, ndio mwisho anafanya maamuzi anayotaka yeye. Kwa hiyo jambo la kutoa sadaka hilo inafaa kwa mwanamke kutoa mali ya mali, lakini anachoona anasema kutoa kikubwa hiyo haifai kwa hali yoyote. Kama kitu kidogo kinafaa kutoa sadaka, basi kikubwa chake haifai. Wakikukabili na maana na maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhadithu rabiu wal arbaun, somo la 44, sema idha halafat almar'atu, atakapoapa, atakapoapia, lugha nyingine, atakapoapia mwanamke ala waladiha, dhidi ya watoto wake, yani juu ya watoto wake, au zaujiha, au dhidi ya mumewe, bishaiin, kwa jambo lolote lile, akawaapia kwa jambo lolote lile, kwamba pengine sitasema nao, sitazungumza, watoto nyinyi sitazungumza na nyinyi, au wewe sitazungumza na wewe, au mumewe anaambia wewe sitazungumza na wewe, akaapa wallahi sizungumzi na wewe, akaapa mwanamke, au watoto wenu, kutokana nyinyi ushenzi wenu mliofanya, yaani nyinyi sitaki lolote kuzungumza na nyinyi. Kuna wazazi nao wanakuwa wepesi, hasa wakina mama kuudhiwa, baadhi ya muda wanakuta wanakata ni maneno kwa mkato tu. Anasema wakana al-afdal, na kikawa lile bora zaidi, na likawa lile bora zaidi, antatarajia an hadha alhalaf, yani kujirudi na kukiacha kiapo hiki. Akaona lililokuwa bora zaidi ni kujirudi na kukiacha kiapo hichi, yani na kukitengua kiapo chake hicho. Anasema fayajibu alaiha, ni wajibu kwa mwanamke huyo baada ya kukitengua kiapo chake, antukaffira an yaminiha, basi atoe kafara kunako kiapo chake cha yamini. Antukaffira an yaminiha, atoe kafara kunako kiapo chake. Watati alladhi, na ataliendea lile ambalo huwa khairu, yeye analiona ni bora zaidi. Watati alladhi, na ataliendea lile ambalo huwa khairu, yeye analiona ni bora zaidi. Hadithi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema inni wallah, hakika mimi namwapia Allah, insha Allah, Allah akitaka, la ahlifu ala yamini, sitaapa juu ya kiapo cha yamini au siapii kiapo cha yamini, fa ara ghairaha khairan minha, afu nikaona isiyokuwa hicho kiapo ni bora zaidi kuliko hicho kiapo, ikawa jambo lingine kisichokuwa kiapo ni bora zaidi kuliko hicho kiapo. Asema illa kafartu an yamini, isipokuwa na natoa kafara kunako kiapo changu. Wa ataitu alladhi, na naliendea lile ambalo huwa khairu, nalo lilikuwa bora zaidi. Rawahu al-Bukhari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam labda akaapa kwa jambo fulani, labda sitafanya jambo fulani, lakini akakaa kwa ile pia si sawa au sio bora, kuna bora nyingine zaidi. Bora ni kutengua kiapo. Basi ukitengua kiapo kuna masala ya kufanyaje? Kuna masala ya kafara ndani yake. Asema kafara yamini, na kafara ya kiapo ya yamini, asema hiya wajabatu, nao ni mlo. Hiya wajabatu, sio wajibatu. Sema wajibatu jambo la lazima. Hiya wajabatu, nao ni mlo, liashrati masakini, ya kuwalisha maskini 10. Ni mlo wa kuwalisha maskini 10. Mithla sandutush, mfano wa sandutush, majina hayo magumu magumu, yani ya kisasa. Mfano wa mlo wa sandutush. Anasema sandutush ni aina ya mikate ambayo ndani yake imetiwa nyama au nyanya zimekatiwa vitu vizuri vizuri, au saladi, na kwa lugha za sasa yani wanaita baga, yani hizo lugha za sasa ambazo zimezuka. Mithla sandutush, mfano wa sandutush, mfano wa baga atapewa huyo maskini. Wa asiri, na pia na juisi ya kutengeneza kama za juisi za tende, ile za dulufai na mfano wake, juisi za matunda yoyote tofauti. Kwa atapewa mkate mmoja au atapewa baga moja na juisi. Mathalan likulli shakhsin, kwa mfano kila maskini mmoja au kila fakiri mmoja, min al-asharati, katika hao 10. Kwa atapewa kila maskini mmoja atapewa mkate mmoja na juisi. Wanachuoni wanatofautiana, je, mlo mmoja tunatosheleza kwa maskini mmoja au kuna khilafu? Wanachuoni wengi wanasema lazima iwe milo miwili, wajabatani mushbiatani, iwe milo miwili yenye kushibisha, kama asubuhi labda na jioni. Hii ndio dhima itakuwa imetoka, ndio siku itakuwa imekamilika. Kwa hiyo kila maskini atamlisha asubuhi na jioni, au unaweza kaita maskini 10 wote kwa pamoja, kapika kama hivyo mikate au kapika na mfano wa vitu vya thamani kama wali, biriani, kupika mandi. Kwa watakula kama asubuhi, watakula mchana na watakula jioni. Kikawaida ya watu nakula mara tatu, lakini kwa dharura basi atakala asubuhi na jioni, basi hiyo inahesabika amewalisha maskini 10, kwa wote 10 kwa pamoja. Sio lazima iwe siku 10 tofauti tofauti. Hata ikiwa siku moja ukalisha tu 10, basi inahesabika umewalisha maskini 10. Lakini yeye Sheikh Hafidhahullah Taala ametaja khiari moja. Hapa kuna khiari tatu. Kwa hiyo inshallah baada ya swala tutakuja kusoma aya ya Suratul Maida aya 89 imetaja